Hebu sogeza hicho kinu chako pembeni huko tupitishe magari yetu. Takupushi nikapaki mtaloni huko mbo wewe. Watu hapa tuna haraka zetu, unapita na kihotipoti chako. Hiyo gari na mtu anayekimbiza mwizi vinafanana mbio. Na wewe unayenipigia honi huko nyuma, pita kwenye uvungu wa gari. Unawai wapi? Unawai kwenda kuzima moto? Nitawashukia niongeze jam.
Nani kaendea jeneza?
Ni Yombo ndo kafata.
Nani kampa hela Yombo? Mmesawa akili yake?
Mimi ndo nimempa bwana, huu ni msiba, hawezi kuletea mambo ya ajabu. Habari ya kazi.
Ah, hivyo hivyo mdogo mdogo tu, Mungu asaidia.
Eti mdogo mdogo, kwa nataka tufariki ili iwe haraka haraka. Si mwende mkauzie majeneza yenu huko vitani, mkauzie wanajeshi. Muone kama muuzaji hajafa kabla mzigo haujaisha.
Kwani brother vipi? Mbona meno mengi? Kipo wataka?
Kama una machungwa nifungie 2000. Wewe hujui kwa nini niko hapa? Wewe unauza nini?
Nipe vipimo vya marehemu.
Ningempigia simu sema kafa. Wewe si unioneshe bwana, nipe bei nichukue. Sinamjua, nikiona sitakwambia linamtosha au la.
Kuna jeneza 400,000. Kwanza mtu mzima au mtoto?
Sasa unamnunia nani? Ni mtu mzima, age go huko. Anakuzaa na wanao wanne.
Kuna jeneza 400,000, 600,000, 1,000,000 na 1,300,000.
1,000,000 jeneza. Yaani tumzike na kiwanja kwa hiyo kuweza. Hakuna jeneza la laki.
Laki ni mtoto huyo.
Nipe tutamkunja. Kwani asikia maumivu?
Kwa hiyo nikupe.
Nini? Mimba au shauri? Hebu nipe jeneza mimi niondoke.
A few moments later.
Atakiwa apite hapa tuchukue mwili.
Huyo hapo na yeye.
Hem, kamsaidie kushusha.
Msije, najitwisha mwenyewe sio kazito. Mbona kama jeneza la mtoto?
Nilijua tu hakuna usalama ila akichukua Yombo. Ndo nini?
Simkamuweke.
Hivi Yombo, wajielewa kweli? Umepewa 800,000. Hizi jeneza la mtoto.
Marehemu kaniloga sana, lazima nijilipe. Kama mnamhurumia ni nyie. Kaniloga mpaka kizazi changu kimechanika sasa hivi hakina hata adabu. Kinatunza tu uchafu, hakina watoto wala vifaranga vya kuku mabroiler. Mkiangalia hapo nyie humo ndani hatoshi. Si kazi mnakakunja mnakachomeka humo.
Hebu kelele wewe. Si babu yako yule.
Ndo anilimisha bila taarifa. Nimezaliwa kulima shamba la kichawi. Wewe nakushangaa sasa hivi hapo namuonea huruma wakati alikuloga ukachizika. Uchagui mafuta ya kujipaka, hata ukialisha sasa hivi unajipaka. Sasa hivi yo babu yako. Mwanamke wako ashika mimba kila wiki, anafanya kazi ya kupumzika, akiingia sikuni kila wiki watoto wamepotea. Kwa mawazo yako mayai mnaobadilishana wanaenda wapi? Kana kulaga kenyewe, kamekufa na mengi na nahisi kilichomuua ni kizazi cha datausi. Ana kizazi kichungu, watoto wake wote wavuta bangi. Hakika wameshindikana kwa wanaume za watu. Kapitia yeye huko likamkwama, kashindwa hata kuomba hata maji. Sasa hivi hapa mnajisaulisha mjua alipofia. Sikafia uwanjani kwa toka wapi? Mtaa unaona aibu kuliko ndugu. Mimi nishachukua. Kama mna la kufanya, muda mnao.
Ah, twende tukachukua jeneza lingine.
Sasa je, kumbe hela mnazo mpaka tutoleane siri. Na ngoja nikalewe leo mazishini mtafurahi. Na nyie mnaoniangalia zikifika comment book na hapa clip ya mazishini. Kuna watu watakiwa wapunguzwe kwenye ukoo, hawana faida.
Tena kama Yombo mpaka tunazika hajafika.
Tena ndo sitaki hata kumsikia. Mama Loda, mbona nyumbani kumetulia? Msiba umesafirisha? Ndugu zako wameshazika tangu jana. Wamezika? Hawajaniambia watamfukua marehemu mama. Yaani badala ya Yombo aenda kufa mama. Yeye ana faida gani? Habari zenu wafiwa. Salama. Nasikia mmezika. Ulitaka tukae na maiti ndani, ni pambo la nyumba.
Siku tatu hatujazika, ndugu wote wameshafika. Tukati tunakusubiri wewe mtu mmoja. Ulikuwa toka kwa miguu. We vipi bwana wewe?
Wadogo zangu, mnajua kabisa mimi ni kaka yenu. Mnazikaje sijaaga wakati msiba ni wa Kikristo? Wa msiba marehemu aweza kukaa hata mwaka mzima asubiri ndugu. He, kama mmezika puto nitajuaje? Na mama yangu mmemla nyama, mnadhani mimi sijui taarifa zenu? Na hisi nyie ndo mmemkimbiza mama na ambulance ya kuzimu kwa matamaa yenu. Sasa nauliza tu kistaarabu, nani alitoa wazo la kumzika Yombo hajafika? Ndugu wote tumeafikiana mpaka mme wake ambaye ndo baba yetu. Baba yenu kawaza. Mnajua kabisa mama yetu alikuwa yupo vizuri, kila mmoja na baba yake, na huyo wa mwisho sijui namsikia sikia tu, ala sijawahi kumuona, na ningepata wazo la kumuoa mama yenu mngezaliwa nyie. Alafu nakuja hapa mnaniletea hadithi za simba kamzaa bata. Inaingia akilini kweli? Kati it bring it in brain.
Wewe bwana mdogo, unaongea kama nani? Mimi ndo baba wa familia. Mke wangu tangu aume sija kukuona hapa. Kafa unakuja juu juu. Wewe unakuja kupiga kelele hapa. Wewe kama nani?
Nyani kilimani karukia tai vibali kamchoma katikati ya sahani eti nakuja juu juu. Mimi hisia. Na hiyo sauti kama umekabwa tena baba mchongo nikome. Sasa mtanizoea, naanza na wewe baba Kacholi ulii bila pilipili, alafu nafata hao usojua wazazi wao. Mama yangu kila nilikuwa nikimpigia simu naambia mama unaendeleaje? Si utafute mfanyakazi. Mama yangu anaambia hapana mwanangu, Nitafanya mwenyewe. Namuuliza mama, mmeo yuko wapi? Anaambia leo na siku 2 ajaja. Marehemu mama wa watu alikuwa nakuzimikia, ila wewe sasa kuni ya mwisho kutoka kwenye mafiga ndo uzimikiki, hata wakuletee fire ikuzime uzimikiki mpaka uamue mwenyewe. Kazi ya kuuza samaki wa jumla sokoni ndo ya kukaa siku 3 siku 2 nje. Unauzia kina nani usiku? Mazembono kijijini kwenu. Umechomoza tu ghafla kama kicheche kaona kuku. Eti bwana mdogo unaongea kama nani? Mimi bwana mdogo nimebalee jana. Mimi naye nani mzee? Tena wewe ndo ukatafute vya kufukulia kaburi. Kisa ndo kubyanda wewe. Sasa nahamia kwenu ndugu Visiki. Eti ulitaka tukae na maiti ndani hivi? Nikuulize darajeni. Tangu mama aanze kuumwa ushamtumia hata panado? Maana kila siku hela unaga, basi mnunulie panado utume kwenye gari. Ushatuma leo kafa kimbelembele kama haja imeona umekaribia choo. Najua kilichokuleta hapa ni ulisi. Wewe si mtu mzima. Kazi uchawi tu kuolewa. Na namba yangu ushaniblokia, nikutumia na kila nikupigia unatumika. Na tangu uanze kutumika sije kusikia tumepata mimba ya bwana mtandaoni, watumika tu kila siku kwa kipi? Au nahisi nitaka nikupigie nikuombe hela kwa hela gani kwanza ulizo nazo? Hata ukinipa buku lazima nishtuke. Nichukue nitoe kafara. Kama una wazo la kulisi kalisi vitu vya babako. Wewe babako sasa alikuwa mfatu wa matofali, kalisi mchanga huko. Hakuna ulisi. Na nasemaje? Si mume uchwala, si mayai ya mama. Hakuna atakayetoa mirasi hapa. Na wewe bwana mdogo, nimekulea umeninyea sana, sikuwahi hata kuwaza ukata mkono. Mtoto mdogo ulikuwa ukishiba tu unaanza kujinyea, ulikuwa unapenda kunya ulio kucheza. Unipandisha mimi sauti. Tena wewe ndio umeniambia eti yo ndugu wote walikuwa wamefika, wewe ulikuwa tokea da kwa miguu, ulinitumia nauli na mtu wa 10,000 ndani kitaka chuma naondoka. Na wewe kuzalisha tu kuoa, bora mama yako ndoa zake zote za halali. Marehemu wa watu amejitahidi kuolewa asizae nje ya ndoa. Wewe sasa sijui umefanya tabia ya nani? Ungekuwa unaoa ningesema umefanya tabia ya mama. Kila mkoa ukienda unaacha mtoto. Udereva wako wa magari makubwa, badala uendeshe usaidie familia yako mpaka mamako anakufa, wewe unaendesha magari makubwa na wanawake tu. Mama yako amekata roho, wewe wa kwanza kuja kuzika, na wewe utalisi poti lako uliokuwa unalitumia kulinyea. Wazadi mamako alitupa lipo.
Kaka, mwili hatufukui. Na wewe mdomo tu kwa
Ulitaka nikuoe wewe? Ushanitumia mahali ukaniambia yombo oa, nikakataa. Najua naishije mjini. Na dai ilivyokuwa ngumu, nakula kivulini unalala juani. Can you kedi? Kwa hiyo kuweza. Nasikia tu za juu juu, dada yako alikuja daa, badala ungepita hata Muhimbili akasogeza kizazi ukapata mtoto. Maana ushakisogeza mbali kwa ushangingi wako wa kiutu uzima, unashanduka tu. Nimesema mwili mtauleta, mtage msitake, niage mimi upya.
Hatufukui. Jamani, habarini, pia poleni na msiba. Natumai nyie ni ndugu wa marehemu. Ndiyo, kuna shida gani? Marehemu ana deni kubwa sana kutoka benki, hivyo tumekuja hapa tujue mwafaka wake. Kwani ye alisema nini kabla hajafa? Hatukuwasiliana naye, taarifa tu za ghafla.
Mlitaka muwasiliane nini? Ulitaka Israeli apite benki awaambie ndo naenda kuchukua roho ya mdeni wenu, twendeni mkaongee naye kabla sijaondoka na roho. We naye kibenki customer care ni shimpyonyongo kwa rafiki yangu. Sema hujachelewa, hapa ndo tunajadili swala la kwenda kufukua mwili. Utaongea naye tu tukimfukua. Haya, twendeni tulipomzika.
Hatufukui.
Kwani na mikono nusu nipende ya kadhaa naenda kumfukua namleta mama yenu, mtajua nyie mnizilie nizike mwenyewe au tumalize msiba muondoke.
Ndugu zake atoke nje, lazima tunachoma nyumba.
Watoto wa marehemu mnaitwa nje.
We ndo kaka wa familia.
Aku kuna baba wa familia atoke, mimi nimefika leo. Kwanza hata siwajui. Mlango wa nyuma mzima inaonekana wamekuja kishari.
Karibuni.
Kwa nini mzike juu ya marehemu wetu? Kamisheni mwili wenu muhamishe kaburi bwana.
Sawa.
Afadhali twendeni tukafukueni. Leo dua la kuku limempata mwewe.
Mbona unaongea kama nani?
Naongea kama mlango wa nyuma.
Upi uliosaidia kujenga?
We na hebu tulia na hiyo shape kama betri la kiswaswadu. Hebu twende tukafukue. Sije mkachomewa nyumba bure.